Nataka kuzungumza na mashabiki wa mpira wa miguu kule nyumbani Tanzania. Wengi wanashabikia Man United, wengi wanashabikia Arsenal, Liverpool, Spurs na vitu vingine. Nguvu ambazo zinatumika kushabikia hizi club kwa kweli ni kubwa mno ukilinganisha na nguvu ambazo mshabiki wa kawaida kule nyumbani anaweza akazitumia kujaribu kuangalia kwa nini timu ya taifa inafanya vibaya, kwa nini klabu yangu ya Simba inafanya vibaya, kwa nini klabu ya Yanga inafanya vibaya, kwa nini vilabu maarufu kama Mseto vimekufa na bila kukumbuka historia yake katika hali nzuri. Sasa ni ushabiki ambao mimi nasema kwamba kwa wakati mwingine unajihisi kabisa kwamba unapoteza nguvu zako, kwa sababu hata ushabikie namna gani, ukose kula, ufanye nini, bado timu ya Arsenal itakuwa imefungwa au imeshinda, Man United itakuwa imeshinda ama imeshindwa. Yani msaada wako wewe kwenye hii klabu ya Man United ni sifuri, kwa sababu huna ushirikiano wote na hii klabu kisheria, hauna kadi, wewe ni mshabiki, yani wewe ni mpiga debe tu ambaye unapiga debe klabu, unapoteza muda wako mwingi sana. Sasa nasema kana kwamba kama sisi tukiweza kubadilika kidogo, hizi nguvu ambazo tunatumia kupost kwenye Facebook kuhusiana na masuala ya vilabu vya Uingereza na kufuatilia, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo napoteza muda wangu mwingi, lakini labda unaweza ukasema kana kwamba labda nina maslahi binafsi kwa kufanya vile ninavyofanya, kwa sababu ni sehemu ya kazi yangu kama mtu wa michezo. Lakini kwa mtu wa kawaida ambaye unatumia credit yako kwenye simu kufuatilia maendeleo ya hivi vilabu, mimi nafikiri ifike mahala tubadilike kidogo, tubadilike kwa sababu kama utaweza kutoa huo mchango kwenye vilabu vya nyumbani kuvibadilisha ili viwe bora. Vinginevyo, na kama una pesa zako unahisi kana kwamba unataka kuwa sehemu ya timu kubwa kama hizi za Uingereza, basi fanya utaratibu wa kujishirikisha na hivi vilabu, lipa ada ya wanachama, uwe mwanachama. Kwa hiyo maoni yako ukiyaandika watayashughulikia na kukujibu kwa barua kwamba Bwana Juma Abdalla umeandika kutoka Kibaha Tanzania kwamba unasema kwamba timu ya Arsenal ibadilishe kocha kwa wakati huu, hatutaweza kufanya hivyo kwa sababu watakuwa wanakutambua. Sasa mimi ninachosema ni kwamba tubadilike kwa kweli, tunapoteza muda wetu mwingi mno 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 kwa masuala ambayo hayatusaidii moja kwa moja kubadilisha hali yetu ya maisha. Ni utashi tu ambao tunao, tunazungumza Watanzania tulio wengi. Ukimwambia mtu akupe lineup ya timu ya Man United, Arsenal, Liverpool au Everton, Chelsea, wanaweza kabisa kukupa mpaka reserve team. Lakini ukimwambia mtu huyo huyo, hebu nitajie wachezaji 10 tu wa national team ama timu ya taifa ambao una uhakika wataanza timu, wengi wanakuwa hawana uhakika. Kwa hiyo mimi natoa tu changamoto kama mdau wa michezo kwamba tufike mahala kidogo tubadilike. Waingereza wametoka mbali sana, wametoka mbali mpaka hapa walipofikia, na wanafurahia ligi yao, wanafurahia utamaduni wao, na hii yote ni pesa, kwa sababu kila kitu tunachozungumzia kuhusu hivi vilabu kwenye Premier League ni pesa. Hakuna kitu chochote ambacho kinaenda bure. Kupata program ya mechi inabidi ulipie, kuingia uwanjani lazima ulipie. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tubadilike Watanzania, na tujaribu kuwa na chetu wenyewe ambacho tutakuwa tunakipigia kelele na kuona kabisa kana kwamba tunashangilia Pan African Mseto ama timu ya mji Mpwapwa au CDA watoto wa nyumbani Dodoma. Asante sana.